Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote zinazohusiana na nywele. Siku hii ya leo nitaenda kuwaelekeza jinsi ya kupata vitu sahihi kulingana na nywele yako. Kwa wale wenye nywele nyepesi kabisa ambayo kichana nywele inatoka kwenye kitana nyingi sana ama kwenye chanuo, ama ukiweka dawa unakaa muda mfupi tu nywele yako inakuwa ni laini sana na pia ni nyepesi sana, yani haisogei, haikui wala kurefuka. Tiba ipo hapa Lailozi utaipata. Kwa wewe mwenye nywele unaweka dawa lakini nywele zako ni nyepesi sana na hazikui. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kabisa kutumia ni mafuta ya mgando, kwa sababu nywele yako ni nyepesi na unatakiwa uilinde kwa kuijaza kuwa nzito kutumia Lailozi Hair Oil. Lakini wengi wao wanaogopa kutumia mafuta ya mgando kwa kuogopa kwamba yanajaza mba na yanakuwa yanaganda. Hapana. Unapokuwa na shampoo ya Lailozi, unapokuwa na shampoo yetu ya Lailozi inafanya nywele zako kuwa nzuri unapokuwa unaosha, inaondoa uchafu aina yoyote ile, iwe mba wale wanaowasha lakini hawaonekani, pia mba ambao wamegandiana sana na wanaonekana ni wanene. Unapotumia Lailozi shampoo inaondoa kwa haraka sana. Lakini pia unapokuwa unatumia steaming ya Lailozi. Unapotumia steaming ya Lailozi inafanya hata kama umeweka dawa kwa wale wanaokuwa wameungua, inaondoa vidonda kwa wakati huo, inaponyesha, na unapokuwa unawekea unaisikia kabisa ubaridi unapenya sehemu ambayo umeungua dawa. Lakini dawa ambayo sio ya Lailozi. Unapotumia dawa ya Lailozi unakuwa na amani yote kwa sababu ni dawa ambayo haiunguzi hata kama ukiwa na ngozi nyepesi kiasi gani. Tumia Lailozi Hair Relaxer kwa nywele zako. Kwa wale wenye nywele nyepesi sana na wanakuwa zinakatika na wanatumia dawa, tumia Lailozi Hair Relaxer, tumia Lailozi Hair Steaming, Lailozi mafuta ya mgando, shampoo pia. Baada ya kutumia shampoo, Lailozi Hair Relaxer, steaming na mafuta ya mgando, pindi unapokuwa unatumia, kwa mfano umeweka leo dawa yako ya nywele, nywele yako ikiwa nyepesi bado, umeweka leo dawa yako na umesetia moja kwa moja steaming yako, ukapaka na mafuta yako ya Lailozi moja kwa moja. Hakikisha unakaa ndani ya siku 5 unatumia Lailozi Hair Food. Hiki ni chakula cha nywele ambacho kinafanya nywele zako kuwa nzito, kuwa nyeusi, kuwa laini na zenye kupendeza, na pia zinazibua vitundo vya hewa zinazofanya nywele yako kuachia na kukua kwa haraka. Unapotumia hii Lailozi Hair Food with Conditioner inafanya nywele yako kuipa space ya kukua kwa haraka, pia kutanuka na kunenepa kwa haraka sana. Unapotumia seti yako hii nzima, hakika unaiokoa nywele yako kutoka katika hali ambayo ni dhaifu kuirudisha katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Nywele yako haitomaliza mwezi, utaona mabadiliko. Na kwa mwezi mmoja seti nywele yako kwa kutumia steaming tu peke yake. Unaosha nywele yako kwa kutumia shampoo, unaweka steaming yako ya Lailozi kwa mwezi, unaweza ukaweka kwa mwezi mmoja ndani ya wiki 2. Yaani wiki moja unatumia mara mbili kuweka steaming yako ya Lailozi, ambapo nywele yako ni dhaifu sana. Lakini nywele yako ukiona inaridhisha, unaweza ukaweka kwa mwezi mara moja, unaweza ukaweka kwa mwezi mara 4, ambapo kila wiki moja unaweka mara moja, kila wiki moja unaweka mara moja. Hapo nywele yako utaiona inapendeza zaidi na utaipenda zaidi. Iwe nywele ni dhaifu kiasi gani, siku hizi hatunyoi, unanyoa ili iweje? Ijali nywele yako vizuri, itapendeza zaidi na zaidi. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie. Karibuni sana, nawapenda sana sana.